Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema aliyotulinda mpaka kutufikisha siku ya leo kuangalia mchezo huu. Mimi sina mengi sana. Bahati nzuri mimi nina maneno machache sana. Haya maneno yangu ni swali tu moja nataka tu kwa sababu tuko na kiongozi wetu mkubwa hapa, mkurugenzi. Mimi nimeona kama Chunya wapenda michezo sana. Nimeona leo hii uwanja umejaa sana. Kwa hiyo nimuombe mkurugenzi. Tunaomba mkurugenzi uwanja wetu ule pale. Timu ya Kengold inapata tabu sana. Yaani inafanyiwa fitina ambazo sio. Tukiwa na uwanja wetu pale, nafikiri na sisi tutafika ligi kuu. Kwa hiyo nikuombe sana mkurugenzi na mheshimiwa hapa, mheshimiwa nani diwani wetu hapa, tunashukuru sana kwa hamasa hizi. Nafikiri leo vijana wamefurahi sana. Mimi niwaombe tu Jumamosi inayokuja hii tuna mechi pale. Tuna mechi pale nani? Sokoine. Nafikiri jana tumecheza, tumeshinda goli 4. Goli 4 nzuri. Kwa hiyo tunaenda. Tuna uhakika mwaka huu tunatoboa, tunaenda ligi kuu. Kwa sababu tuna mechi nyingi nyumbani kuliko ugenini. Alafu tumeanza na mechi ngumu. Kwa hiyo saizi mechi zilizobaki ni laini tu. Kwa hiyo mimi niwaombe Jumamosi mjitokeze kwa wingi kuishangilia timu yetu. Haya, asanteni sana.
Kwamba mashindano haya yatafanyika katika uwanja wetu ule ambao tumeshaanza kuujenga. Kwa hiyo niwathibitishie wanachunya wote kwa ujumla kwamba mwakani tutaanza kutumia uwanja wetu. Tunategemea muda si mrefu tutaanza kumalizia eneo la ukuta kwa mbele iliyobakia, lakini pia kunaanza kutengeneza pitch ambayo itakuwa inatumika kwa ajili ya kuchezea mpira. Tutaanza na pitch ya mpira wa miguu pamoja na mpira wa vikapu. Baada ya hapo tutaendelea na hatua zingine. Kwa hiyo tuna imani kwamba mvua za mwaka huu zitakuwa zinaanza kunyeshea kwenye majani yetu yale ambayo tutayapanda ya kisasa. Asante sana.
Sikia juhudi za mkurugenzi wangu kama katibu wangu wa madiwani, jinsi ambavyo anataka pambane, kwa sababu ameona mashindano kama haya watu walivyojaa, na kwa maana hii ingekuwa kama tunaingiza ni fedha tayari tungeingiza fedha ya kutosha. Kwa hiyo ameona kabisa, na ndio maana ameahidi kwamba kuanzia sasa basi uwanja ule ambao tumeuanza pale atafanya kila namna ili mwaka kesho uanze kutumika. Ndugu zangu, naomba sasa nimalizie kwa kusema timu ambazo zitafuzu, tuseme zile ambazo zimefuzu leo ndio fainali, ni timu mbili ambazo zimeingia fainali na timu ya tatu ambayo nafikiri ndio imepita baadaye baada ya wenzao kutokushiriki. Timu mbili za kwanza kwa mujibu wa maelekezo ambayo tulipeana kwamba kuna ligi ya mbunge, ndugu yetu mbunge wa jimbo la Lupa, ndugu yetu Masache Kasaka, ambayo baada ya ligi hii kuisha mshindi wa kwanza na wa pili anaingia moja kwa moja kwenye ligi ya mbunge. Ndio maana kwenye hizo jezi tulizovaa tumeandika Mwanginde Cup, maanake huko nyuma anakwenda kushiriki sasa huyo mshindi wa kwanza na wa pili kwenye ligi ya mbunge. Ndio maana tumesema hapo nyuma Kasaka. Kwa hizi jezi ndizo zitakazoitambulisha timu itakayoshiriki kutoka kata ya Mbugani kwamba Mwanginde Cup timu ya Chemchemu au Serengeti ndio ambao wanawakilisha kata ya Mbugani.
Asumedi Mwaisela, mimi kama mdau wa mpira wa miguu nimelipokea kwa furaha kubwa tamko la mkurugenzi kwamba kufika mwakani tutachezea kwenye uwanja wetu, uwanja wa halmashauri ya wilaya ya Chunya. Kwa kweli nimelipokea vizuri, maana viwanja vyetu vina changamoto, vina changarawe nyingi, wachezaji wengi wanaumia. Lakini sasa kwa sababu mkurugenzi ameongea kwamba kufika mwakani tutaendelea kuvitumia viwanja vya wilaya vitakuwa tayari. Kwa kweli mimi nimelipokea kwa shangwe kubwa na furaha kubwa tamko la mkurugenzi. Yes. Yani, sisi timu yetu ya KFC Football Kiwanja tumekuwa mabingwa wa mkoa. Hivyo basi kwa sababu tumekuwa mabingwa wa mkoa kulingana na viwanja vyetu kama hivi, mimi nasema hivi, uwanja utakapotengenezwa tutajitahidi, maana itakuwa tayari, uwanja utakuwa ni mzuri, tutajitahidi tufike angalau ligi daraja la kwanza au ligi kuu.
Naitwa Jeremia Mwajumba, kapteni Chemchem.
Sisi endapo viwanja vya Chunya vitarekebishwa au uwanja wa wilaya utakapokuwa mzuri ukirekebishwa, tuna imani vipaji vingi vya Chunya vitakuza, vitaonekana, maana Chunya kuna vipaji vikubwa sana. Kutokana na hilo, sisi tuna uwezo wa kuwa kupandisha timu mpaka ligi kuu, maana sisi ni wachezaji wazuri sana, tuna vipaji Chunya. Kwa hilo tunamuomba mkurugenzi aweze kuboresha mapema ili tuweze kuonyesha vipaji vyetu mapema zaidi.
Naitwa Alfani Waziri Mwantepele. Changamoto tunazopata kweli, kwa mfano kama ndugu zetu ambao wanakuja kutafuta vipaji hawaonekani, kwa hiyo hususan kwa ndoto kama hizi hapa wanakuwa hawapo. Endapo ungekuwepo hata hao wanaochagua vipaji vile vingetoka kwenda mbele.
Mbili anaitwa Steve Mwandarire. Haya, wanapiga kwenye mawingu kidogo, tunausubiri uongo nani ya Jeremia Mwaijumba. Haya, chukua maua, inakataliwa. Anaitwa Zawadi Joji gonga pa wanatereza, anacheza back four katika mgongo wake, wanagongana wenyewe kwa wenyewe. Maua anachukua bado, Maua anageuka, Maua apeleka pale katikati kwake nani yule 13 katika mgongo wake, anaitwa Lawrence Victor, achukua sasa Jeremia Mwaijumba anakwenda kule, lakini nambari 5 anakataa Steve Mwandarile. Steve acheza Mwasamata anatoa nje. Goalkeeper Mwasamata. Jina moja tu. Mwasamata anatoa nje. Goli ni 1-0. Goli ni 1-0. Chamcham Sports Club wanaongoza. Anaweka pale nani yule Jeremia. Jeremia Mwaijumba anakataa hapa mchezaji nani yule? Mwashirindi. Kwenda Mwashirindi ajaze pale katikati kwake G. Haya, peleka tena kwake Mwashirindi. Mwashirindi anakwenda, Mwashirindi anatisha. Mpira unatolewa nje kushoto. Peleka Majalo kule bado namna gani goalkeeper anasema anaitwa Mwanginde. Anakamata faida ya urefu. Alimanusu. Mwanginde huyo. Mwanginde kwa gula kila kulia anapeleka mbele. Analeta hapa anakamata Maua. Maua anazuia. Peleka kwake Bahati. Nigeuka nayo bado. Anacheza sasa G, nako G. Peleka kule pembeni anachukua Kapesa. Kapesa na uacha utoke.